Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin wa ba'd. Katika klipu ambayo imetangulia tuliweza kuelezea maana ya damu ya nifas, ya kwamba nifas ni damu ya uzazi. Na tukaangalia baadhi ya rai za wanazuoni pamoja na ikhtilafu zao juu ya ukablia na muambatano wa damu na mtoto, hukumu yake ni nini? Katika klipu hii insha Allah tunataka tuangalie uchache wa damu ya istihadha ni kiasi gani na wingi wa damu ya istihadha ni kiasi gani. Lakini je, ikiwa mama atapigwa operation, mtoto atatoka kwa njia ya operation, je, akitoka damu, ile damu itakuwa ni nifasi au sio nifasi? Ndugu yangu, damu ya nifasi idadi yake wanachuoni wametofautiana. Madhhabu ya Imam Ahmad bin Hanbal pamoja na Imam Abu Hanifa, wao wamesema wingi wa nifasi ni masiku 40 ndiyo mwisho wake. Itakayotoka kuanzia 41 na kuendelea itahesabika ni istihadha. Hayo ni madhhabu ya Imam Ahmad bin Hanbal pamoja na madhhabu ya Imam Abu Hanifa. Lakini madhhabu ya Imam Malik pamoja na Imam Shafi'i, wao wameona ya kwamba damu hii ya nifasi wingi wake ni miezi miwili, yaani siku 60. Itakayotoka kuanzia 61 kwa mujibu wa madhhabu haya, damu hiyo itakuwa ni istihadha na atafanya ibada zake kulingana na wadhifa wa istihadha. Na madhhab ya Ahlul Bait alayhim salatu wassalam, wao wanafutu ya kwamba wingi wa nifasi ni masiku 10 kama ilivyokuwa katika masiku ya damu ya ada, damu ya kila mwezi, damu ya hedhi ni masiku 10, na nifasi wingi wake ni siku 10. Na ama uchache wake, ittafaqa aljamii, wote wanachuoni wamewafikiana ala annahu laisa liaqalli nifas, hakuna uchache kwenye damu ya nifas. Laisa liaqalli nifasi haddi, hakuna kiwango cha uchache wake nifasi, yaani hata kama itatoka tone tu itahesabika kuwa ni nifasi. Hapo wanachuoni wamewafikiana, hakuna uchache katika nifasi. Ama wingi, ukomo ndio wametofautiana kama ambavyo tumeeleza. Sasa je, ikiwa mtoto amepita kwa njia ya operation, damu itakayotoka itahesabika ni nifasi au sio nifasi? Wa idha kharaja alwaladu min ghairi almakani almu'tad bisababi amaliyatin jarahia la takunu nufasa. Kama mtoto atapita katika njia yake isiyo ya kawaida kwa sababu za kimajeraha au matatizo au njia ni ndogo, hiyo haitahesabika kama ni nifasi. Kwa hiyo mtoto alizaliwa kwa njia ya operation, Kapita kwa njia ya operation. Damu itakopatikana kwa huyu mama haitahesabika kama ni nifasi. Na hukumu ya nifasi, mwanamke ambaye yupo katika nifasi hukumu yake ni sawasawa na mwanamke ambaye yupo katika damu ya hedhi, yaani yale yote ambayo ni haramu kuyafanya akiwa katika ada yake ya kila mwezi hatoruhusiwa kuyafanya akiwa katika hali hii ya nifasi. Hatofunga mwezi wa Ramadhan wala swaumu yoyote, hatoruhusiwa kuswali, lakini swala atakuja kulipa baadaye. Hatoruhusiwa kuishika Qur'ani, hatoruhusiwa kukaa msikitini au kupita katika misikiti mitukufu. Hairuhusiwi jimai, yaani tendo la ndoa haliruhusiwi. Hairuhusiwi kupewa talaka, ni haramu mwanamke kupewa talaka kipindi cha nifasi au hedhi. Lakini pia mwanamke huyu akimaliza utaratibu wa damu hii itabidi akoge josho la nifasi, na josho la nifasi ni sawasawa na josho la hedhi, ni sawasawa na josho la istihadha, ni sawasawa na josho la janaba na majosho mengine. Mtindo wa kukoga josho unafanana, tofauti ni nia tu, kama tulivyoeleza katika klipu zilizotangulia. Atachukua maji yake tohara masafi, maji ya halisi ya kawaida, sio maji yamechanganywa sijui na chumvi au sukari, asio ya kukorogea, ni maji yenyewe ya kawaida. Kama ni chumvi ni kama ya bahari, ana chumvi ya uhalisia. Ataanza kukoga kichwani mpaka shingoni mara mbili, kisha atakuja ubavu wake wa kulia wote mpaka chini mara mbili, kisha atakuja ubavu wake wa kushoto wote mara mbili. Hapo atakuwa tayari kashakoga josho, lakini nia yake ni kusema na waitu ghuslan nifasi qurbatan ila Allahi ta'ala, na sio lazima atamke kwa ulimi, kwa sababu nia mahali pake ni moyoni. Yeye kitendo tu cha kukusudia kwamba mimi hapa nataka nikoge nifasi kwa ajili ya kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu, tayari kashatia nia na anaweza kukoga. Hiyo ni kwa uchache tu klipu za nifasi. Insha Allah, Mwenyezi Mungu akipenda, tutakuja kuangalia vipengele vingine muhimu ambavyo vinamhusu mwanamke. Kama hauja subscribe, basi subscribe, gusa alama ya kengele, like na kukomenti, ili kusudi darasa hizi nzuri hazihitaji gharama kubwa, isipokuwa ni MB zako tu ziweze kukufikia kwa wakati zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.